Anaitwa J4C, mshikaji kutokea pande za A-Town. Ngoma inaitwa Mtoto wa Mungu, umesikiliza vizuri kabisa, moja kati ya joint ambayo inafanya vizuri kabisa, na mchizi ni kutokea pande za A-Town. Leo tunaye hapa kwenye Flavor Plus, anatuambia vizuri kabisa kuhusiana na idea ya ngoma yake ya Mtoto wa Mungu ilikujaje kujaje.
Super Info.
Ni idea fulani kwamba yani kama neno, yani kama jina lilivyo Mtoto wa Mungu, yani kwamba ninachojaribu kusema ni kwamba ukimtegemea Mungu basi hakuna kitakachoshindikana. Ndio maana kwanza category ya nyimbo ni inspiration. Kwa hiyo najaribu kuwa inspire vijana kwamba pamoja na changamoto nyingi sana tunazopitia, lakini mwisho wa siku ukimtegemea Mungu, ukamwangalia Mungu, basi hakuna kitakachokushinda. Yani kila kitu kinawezekana. Yeah, kwa sababu maisha yana full of disappointment. Unajua, ukiegemea kwa watu, labda ukimtegemea mtu atakudisappoint tu, yani chochote yani. Kwa hiyo tumaini la pekee nadhani ni Mungu. Ndio maana na mimi nikasema Mtoto wa Mungu. Yani maudhui makubwa ya nyimbo ni kwamba vijana wajifunze kumtegemea Mungu. Yeah.
E bana, vizuri kabisa. Lakini pia J4C amefanya ngoma na jamaa ambaye ni producer kutokea pande za A-Town, anaitwa Paul Fection, moja kati ya producer ambaye alifanya ngoma ya Moyo Pole Moyo kwake kisha mwanadada ambaye anafanya vizuri kabisa, lakini pia ngoma ambayo imefanya vizuri kabisa kutokea pande za A-Town, lakini pia kwa Tanzania. Na J4C amefanya ngoma yake ya Mtoto wa Mungu na Paul. Labda kwa nini ilikuwaje mpaka akamwamini Paul?
E bwana, hii nyimbo amefanya Perfection, na kikubwa kwa nini amefanya Paul, unajua kama wasanii pia tunatafuta kitu kizuri. Yeah, Paul ni mtu ambaye nilikuwa namsikia hata mimi kwa watu. Kwanza nilimjua kupitia watu kwa kusikiliza kazi zake, afu nikawa nimeappreciate. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo malengo yangu nilikuwa nimeweka kwamba nitafanya kazi na Paul, na hii ni moja tu ya kazi ya kwanza imetoka, mpaka sasa hivi nisharekodi kama kazi tano hivi na Paul. Naamini Perfection ni producer mkali sana, yani ni mkali, yani ni mkali. Tusubiri muda utaongea na kila mtu atakuwa anaelewa anachokisema.
E bana, vizuri kabisa. Weusi pia walishawahi kutoa ngoma ilikuwa inaitwa Watoto wa Mungu. Hii hapa ya jamaa kuitwa J4C inaitwa Mtoto wa Mungu. Labda akuogopa au akuona kwamba mashabiki watashindwa kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa nini asingeipa title nyingine? Japokuwa ngoma idea hazijafanana, title tu ndo zinakaribia kufanana. Kwake likoje likoje?
Actually, Watoto wa Mungu na Mtoto wa Mungu nadhani ni nyimbo mbili tofauti, unajua eh? Ukisikiliza maudhui ya Watoto wa Mungu ya Weusi na maudhui ya Mtoto wa Mungu ya J4C ni nyimbo mbili tofauti. Kwa hiyo mimi nadhani kutokana na utofauti wa maudhui sidhani kama kuna nafasi ya msikilizaji au shabiki kuchanganya hizi nyimbo mbili. Mimi naona kikubwa, yani unajua nyimbo bora zikaribiane title, yani jina, kuliko zikaribiane maudhui. Nadhani katika hizi nyimbo mbili kuna maudhui mawili tofauti kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kuna nafasi ya msikilizaji kuchanganyikiwa kwenye hilo.
For now, sasa neno lako kwa mtu ambaye anasikiliza kuhusiana na mziki wako J4C ni lipi?
E bwana, kitu kikubwa nachotaka kuambia fans wanaonisikiliza kupitia Flavor Plus ya Sunrise Radio, na appreciate sana support wanayonipa. Unajua zile nimekuwa nikipata support kubwa sana ya mashabiki. Watu wamekuwa wakinicheki. Kuna wengine wanapata nafasi ya moja kwa moja, kuna wengine kwenye message DM. Unajua siku hizi dunia imekuwa kijiji, kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mtu basi ukitumia nguvu kidogo tu unampata, umejua zile. Kwa hiyo nimekuwa nikipokea comment nyingi sana na appreciate sana kitu ambacho mafans wanafanya kwa sababu kinatia nguvu, najua kinatia nguvu na moyo. Kwa hiyo nachopenda kuomba kwamba waendelee kusapoti mziki mzuri. Hiyo Mtoto wa Mungu naamini ni ngoma kali sana, ni ngoma ambayo ni vile tu brand bado sio kubwa, lakini ni ngoma ambayo ilitakiwa ikitoka basi iwe na mtikisiko, unajua zile, kwa sababu ni idea ya tofauti, ni maudhui ya tofauti, beat kali, kila kitu. Yani naamini ni ngoma kali. Kwa hiyo na kikubwa naomba tu wa support kazi nzuri. AKA Mtoto wa Mungu, J to the fourth, mtoto wa Mungu, wanaziba na toboa tu matundu, kwenye giza nafanyika kama nuru, nyote navong'aa kama lulu, dili zimetik niwe fulu, full yani full paka mbulu, moyoni nina amani niko huru. E bwana, it's your boy J4C. Hii ni Flavor Plus ya Sunrise Radio 94.9 Arusha. E bana, tulia hapo hapo usiondoke, au sio? Yeah.
Tuna.